Bwana, kama unavyoona vibe la mashabiki wa Simba.
Simba yo, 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 Simba yo.
Bwana, hilo ni vibe la mashabiki wa Simba ndani ya basi kutoka hapa katika dimba la St Mary's Kitende ndani ya Kampala, UGANDA. Na hii yote ni mara baada ya ushindi wa bao 1-0 waliopata dhidi ya VIPERS. Mzee, uko vizuri?
Bana, niko poa mwanangu.
Kabisa.
Yaani Datu Kampala nini hize? Tunawasubiri waje.
Bwana, ni kwa kiasi gani umefurahia matokeo?
Bana, sina cha kusema, vibe linaendelea, hii ni mwanzo mwisho. Tunawasubiri da kama kawaida.
Bwana, kwako wewe nani amekufurahisha zaidi siku ya leo?
Kwa siku ya leo bana, mtaalamu mwenyewe Ntibazonkiza. Bwana,
Bwana, huyo ni shabiki ambaye anafurahia kile ambacho kimetokea. Tutakuwa tuna muda mzuri wa kuongea na afisa habari tutapofika kule katika hoteli, na bado naendelea kuangalia baadhi ya mashabiki na kuongea nao kwa kile ambacho kimetokea. Bwana, hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanavisubiri sana kwa hamu ni kuona vibe la Simba hasa mara baada ya kupata ushindi. Umepokeaje ushindi?
Kiukweli nimepokea ushindi mkubwa sana. Nimefurahi na pia namshukuru Mungu. Na au ushindi tulikuwa tunaujua kama tunakuja kuchukua pointi 3. Tulikuwa tunajua kabisa.
Mlikuwa mnajua? Kipi ambacho kiliwafanya mwe mnajua kwamba mnakuja kuchukua pointi 3?
Simba siku zote ni kubwa. Simba siku zote inashinda. Simba siku zote tunaiamini. Kwa hiyo jambo kama hili tulikuwa tunalijua. Ndio maana umeona mashabiki wametoka mikoa mbalimbali wamekuja kuishangilia Simba yao.
Kipi kimekufurahisha zaidi kwenye mchezo wa leo?
Kiukweli hakuna kitu hata kimoja ambacho hakijanifurahisha. Kila eneo limenifurahisha.
Unaiona wapi sasa Simba mara baada ya ushindi wa leo?
Naiona robo finali. Tukitoka robo finali tunaenda nusu finali.
Okay.
Kabisa.
Mpaka nusu finali.
Tunaenda.
Bwana, endelea kuenjoy ushindi.
Tunaendelea kuenjoy ushindi na popote ilipo Simba sisi tupo. Na kapu la magoli popote lipo Simba, kapu la magoli lipo. Yes, ndio.
Wanakuja da sasa, unawaambia nini Vipers?
Tunakuja kuwapokea na tutawapiga mkono. Tutawapiga 5. Yes.
Bwana, kapu la magoli huko wamesema VIPERS wanaenda kula mabao 5. Lakini hiyo ndio furaha na vibe ambalo linaendelea hapa hii leo. Bwana mzee, Unaona vibe la kutosha?
Nakuelewa. Bwana, nakuelewa. Wengine na bwana bwana. Wengine na bwana bwana. Wengine na bwana bwana. Niambie. Wengine na bwana bwana.
Na kuacha uimbe kwanza maana vibe ni kubwa sana.
Wengine na bwana.
Bwana, hongera kwa mchezo wako.
Furaha, furaha kwa sababu tumepata matokeo ugenini na mechi mbili ambazo tumetoka tumefanyaje, tumeweza kufanyaje kufungwa. Hivyo hili ni vibe la kurudisha matumaini yetu. Kwa Mkapa wanakuja, lazima tutakuwa goli nyingi. Hii ni mwanzo mwisho. Vibe letu sio la kupoa. Tunarudi nyumbani tukiwa na nguvu moja. Pointi 3 muhimu. Tumepata goli moja, pointi 3 muhimu. Lakini wakija nyumbani wanakula hamsa. Hamsa, hamsa, wanakula hamsa. Wepesi tumewaona na wataendelea kuwa hivi wepesi. Wakija nyumbani nani ni joto. Kwa hiyo lazima watakuwa nyingi sana.
Bwana, watu wanasema akija mnyama atakula 5. Watu wanaendelea kuenjoy kile ambacho kimetokea katika mchezo wa leo. Bwana, niko na mmoja kati ya mashabiki maarufu wa Simba. Bwana injinia, uko vizuri?
Niko sawa kabisa. Naitwa Mzuzu, natoka Simba mpira burudani Arusha.
Okay.
Simba ni tamu sana.
Simba ni Bwana, vipi umepokeaje matokeo ya mchezo wa leo?
tamu sana. Asa, nimefurahi sana matokeo. Simba iko vizuri. Tumempiga moja, tunamsubiri nyumbani. Tunampiga mkono huyu.
Kwani kila mwana Simba anasema VIPERS anaenda kufa mkono?
Tunakuwa mkono, tumemwona alikuwa nyumbani kwao. Refa kawabeba sana, lakini game nzuri sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Tumeshinda game ya kwetu. Jumamosi tunamsubiri.
Nini ambacho kinakupa kujiamini kwamba mtu anaenda kula mkono?
Kikosi kiko vizuri, hatuna majeruhi, wachezaji wetu wako sawa, saikolojia iko vizuri, tunaamini kila kitu kiko sawa.
Unaiona wapi Simba Samara baada ya mchezo wa leo?
Robo finali mzee, robo finali, robo finali. Sisi washindi wa pili, robo finali.
Naona iona Simba robo finali pia.
Simba inaenda robo finali. Kwanza mimi walichonishangaza Vipers wanawaleta watoto wa shule kuwachosha muda wa kusoma, watashindana na vibe ya Simba kama hili. Wanaleta watoto baada ya kusema wakalale kutoka saa 6 wako uwanjani mpaka muda huu wameshindwa mziki. Wewe angalia mzuka, umeona mzuka huu unapopanda? Shule haiwezi kushindana na Simba.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana.
Ni nani
Bwana, licha ya bwana, moja kati ya mashabiki ambao nao vile vile wamejitokeza na wanaonyesha kuwa na vibe kweli kweli. Unaweza ukatupa jina lako?
Naitwa Salome Ndele.
Bwana,
Maarufu kama Salo Simba.
Umeupokeaje ushindi wa leo?
Nimeupokea vizuri kwa sababu moja, nimetoka mbali sana. Yaani hadi kuja hapa Uganda nimetoka mbali sana kakangu. Nimetoka mpakani mwa Tanzania na Zambia. Tunduma. Nimetoka Tunduma hadi hapa kuifuata Simba. Nachomshukuru Mungu tumepata hizo pointi 3. Tunaangalia na mechi nyingine.
Vipi, unaiona Simba ikiendelea mbele zaidi hapa?